Welcome to my YouTube channel. Thank you for your continued support, my brother, my sister. Unajua bila wewe siwezi kuwa mahali ambapo nipo, na bila wewe siwezi kuwa natengeneza videos kila siku ndiposa uweze kutazama video yangu, au sio? Nina imani kuwa mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. My brother, my sister, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii yangu, nitakusihi uweze kufinya hiyo na subscribe na notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Ukicheki kuna advert ambayo inapita kwa video yangu, nitakusihi tafadhali uweze kuiwacha hiyo advert run hadi tamati na watch videos yangu mpaka mwisho. Hizo ndo njia ambazo unaweza nipa support yako kwa kutazama chaneli hii yangu, au sio? Leo niko na style ambayo inaitwa style ya kupigwa kuni pale kwa headrest. Style ya headrest, najua si wengi ambao utasikia wakiongelelea style kama hii, kama ile ambayo nilizungumzia jana, ambayo ni style nyingine mwa. Najua kama ulijaribu uliweza kupata experience, ukaweza ku experience it, ukajua iko vipi. Hii ni style ambayo najua headrest, nikisema headrest ziko sehemu mingi ambazo unaweza kuwa unaweka headrest, sio? Kuna pale kwa kiti, kuna pale kwa kitanda. Sababu ya mimi kuiita headrest ni kwa ajili mwanamke anaenda na keti pale juu ya headrest, mahali wewe huweka kichwa, mahali ambapo ukiwa umeketi kwa kiti, mahali kichwa chako kina unawekelea pale kwa kiti pale nyuma wakati umetulia umerelax. Yes, hapo juu. Kwa mfano, mwanadada anaketi pale juu ya headrest, alafu anakanyaga miguu zake pale kwa handrest ama armrest, unaelewa? Yes. Sasa akiwa amekanyaga pale ana spread miguu zake, na hii style hukuwa mzuri sana kama amekalia kile kiti ambacho mimi huita mtoto wa sofa, anakikalia pale alafu anaketi pale juu, unaelewa? Anaekelea miguu huku so that inakuwa rahisi ya wewe mwanaume kuingia. Na pia hii inahitaji yule mwanaume ambaye anajiamini, stamina iko sawa, sababu si rahisi, si style rahisi vile ambavyo unafikiria. Ni rahisi kwa yule mwanamke, kwa mwanaume, Not kwa mwanamume but kwa mwanamke ni rahisi, sababu yeye atakuwa ameketi alafu anaegemea kwa ukuta. Lakini sasa wewe mwanaume itakuwa challenge, sababu you need to position yourself strategically so that uweze kuingia pale ndani, uweze kumpatia raha. Na unajua wakati unampatia raha, lazima kuna viungo kwa mwili wako unahitaji kustretch, unahitaji kutumia energy. Si rahisi hivyo. Kudinyana ni kazi na ni tamu na ni raha, lakini lazima uweze kumpatia mwanadada raha design tofauti tofauti, ndiposa huyu mwanadada aweze kukupenda, ndiposa aweze kufurahia game. Sio uchukue unacheza tu ile design ya missionary, missionary, missionary all throughout. No, haileti shangwe ama vipi? Yes, so mwanaume unakuja wakati una udema amespread miguu, unakuja unaingia hapo katikati. Ukiingia pale katikati, of course hauwezi simama straight, sababu ukisimama straight hautaingia vizuri unless wewe ni mshort, unaelewa? Yes, unless wewe ni mshort. Lakini mkiwa mko hata mkiwa ukiwa mshort inakuwa difficult, sababu no matter how tall you are, mkiwa mmelala mkidinyana, mnakwanga mkitoshana kutoka kwa kiuno kutoka kwa kiuno kurudi juu mnatoshana. What a funny way thing, yeah. But anasimama pale, anaingia, anakudinya vizuri. Na wewe mwanadada inafaa umpatie support kwa kumshika pale kwa kiuno, ndiposa asiweze ku unajua kuna wakati mtu anachoka mguu, so unamhold, unampatia ile support because wewe dem uko na ile support ya kutosha pale nyuma, so ume Slide mbele, so mse anakuja anaingia na pale, ile kitu inakuwa iko tamu because ile pressure ame sit on that thing, alafu sasa ile pressure inarudi chini. Alafu kuna place ingine pia unaweza cheza hii game. Kuna hii nini, hii desk most watu tunaitanga dawati la wanafunzi kwa shule. Ile mbao unaiweka pale kwa ukuta, eh? Alafu hako kambao kanafaa kakwe kako slim kidogo, yenye mwanadada akikalia inabakisha nunu yote nje. Hata akisonga kwa ukuta, hii nunu yote inabaki iko hapo. So wewe mwenyewe unaweza ukaingia na ukaidinya vizuri sana. Anabaki amekanyaga mahali popote pale penye miguu zake zinapata support. Usimwache akanyage chini sababu atachoka, unless hiyo place amekalia iko on a level yenye anaweza akakanyaga chini. Lakini nitakuadvise umwekee kitu pale chini, ndiposa akikanyaga ana feel comfortable. Na wewe ukiingia pale, raha inakuwa inabamba. Na hiyo style ni rahisi sana ya mwanaume kumwaga, sababu joto yote iko pale chini, pressure yote iko pale chini, na ile nunu iko tight. Ni tamu sana. Nakwambia raha ya kuchapa na kuni. Wawezi wadinya nao. Thank you for watching. I am Mr. Kuni. See you in my next video.